Awamu hii tulienda kutembelea mkoa wa Kagera na tulifikia katika ile hospitali ya mkoa wa Bukoba na tuliona takriban wagonjwa 400 na mmoja wa wateja ambao tumemhudumia leo hii alipewa rufaa kutoka kule Bukoba kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Mama huyu alionekana kuwa na mapigo ambayo yalikuwa chini ya kiwango. Mapigo ya kawaida yanaanzia 50 hadi 100 kwa dakika moja, lakini ya kwake yalikuwa chini ya 50 na alikuwa anapata dalili za kizunguzungu na wakati mwingine kuweza kuzimia. Hivyo basi baada ya kuwa tumebaini tatizo hilo tulimpa rufaa kuja hapa JKCI na alifika jana, tukaanza vipimo na tukathibitisha kwamba kulikuwa hakuna kisababishi ambacho tungeweza kukitibu na mapigo yake kurudi katika kiwango cha kawaida. Hivyo basi tulikuwa tumeplan leo tuweze kumwekea kifaa cha pacemaker na mtakiona kifaa chenyewe ndio hichi hapa tumemwekea, na ukiangalia upande huu utaona kuna taswira ya moyo na kifaa kinaonekana. Hii ni pacemaker ambayo imewekwa pale. Kuna mawasiliano kati ya kifaa na moyo namna unavyofanya kazi. Kwa hivi sasa mapigo yake tumesharudisha, amekuwa ni ya kawaida kabisa. Mgonjwa aliingia anatembea, na wakati tunamfanyia matibabu hatukumpa dawa yote ya nusu kaputi, na hivi sasa mgonjwa yuko tayari kurudi wodini akiwa anatembea. Okay. Wito wetu kama ilivyo kawaida ni kwamba kuna kila sababu ya Watanzania waweze kutambua kwamba magonjwa ya moyo mengine yanakuwepo ndani ya mwili bila wao kuwa na dalili yoyote, na hii imepelekea baadhi ya wagonjwa kuweza kufariki ghafla, na tukawa na hisia mbalimbali tukidhani labda wengine wamelogwa au kumetokea nini. Hivyo basi sisi tunatoa rai kwamba ifike wakati Watanzania wawe na ule utaratibu wa kupima afya zao hata kama hawana dalili yoyote, kuweza kubaini magonjwa ambayo hayana dalili na yanatibika, ambayo kama yatakuwa yameachwa bila tiba basi angeweza kupata madhara ikiwemo kifo.
Niliumwa kichomi nikiwa nyumbani kwangu, nikapelekwa hospitali nikalazwa. Baada ya kunichunguza wakaniona nina matatizo ya moyo. Baada ya madaktari bingwa kuja Kagera, nikawa nimechunguzwa, nikaambiwa nije Jakaya nina matatizo ya moyo. Nimekuja Jakaya, nilifika Dar Jumapili, nikafika hospitali Jumanne, nikawa nimefanyiwa uchunguzi wa vipimo vyote. Jumanne hiyo hiyo nikalazwa. Jumatano nikafanyiwa uchunguzi wa vipimo vilivyokuwa vimebakia na kutibiwa. Matibabu yangu yameenda vizuri na ninaendelea vizuri. Nawashukuru madaktari wote na wahudumu wa hospitali ya Jakaya kwa huduma zao nzuri. Wananchi, na waomba Watanzania wenzangu tuwe na tabia ya kupima afya zetu mara kwa mara, kwa sababu sisi wenyewe hatujijui, tunakuwa na magonjwa tunatembea nayo.